Tena mtazamaji, tuendelee kukutaarifu, samahani. Na katika taarifa ya tanzia ni kwamba mfanyabiashara Chris Kirubi anazikwa siku ya leo katika shamba lake la Thika, kaunti ya Kiambu. Hii ni baada ya ibada ya wafu kufanywa siku ya Ijumaa katika kanisa la Faith Evangelistic Ministry eneo la Karen hapa jijini. Chris Kirubi alifariki siku ya Jumatatu Juni tarehe 14 nyumbani kwake akiwa na umri wa miaka 80 baada ya kuugua saratani ya tumbo kwa muda. Mwanahabari wetu Carol Wangari Wanjiru na taarifa hiyo.
Mfanyabiashara bwenyenye mwenda zake Daktari Chris Kirubi anazikwa leo katika shamba lake la Thika, kaunti ya Kiambu. Daktari Kirubi alifariki siku ya Jumatatu baada ya kuugua saratani ya tumbo tangu mwaka wa 2016. Daktari Kirubi aliorodheshwa mwaka wa 2011 na kikundi cha Forbes kuwa tajiri nambari 2 nchini Kenya na alitambulikana kama mwanabiashara shupavu, kiongozi mshauri na mfano wa kuigwa na wengi. Alikuwa kati ya watu tajiri zaidi nchini Kenya na barani Afrika kwa ujumla. Chris Kirubi atakumbukwa kama mfanyabiashara mzoefu, mjasiriamali na mfanyabiashara ambaye alianzisha na kufanikiwa kuendesha mashirika mengine makubwa nchini Kenya, ikiwemo kampuni ya Africa Limited ambayo inahusiana na utafiti na ubunifu wa kisayansi kwenye nyanja za ukulima na afya, kampuni ya Hako Tiger Brands EA Limited inayohusiana na manguo, viatu, kalamu, vipodozi, vifaa vya stima, bidhaa za plastiki, kemikali, kampuni ya Capital Media Group na biashara zingine. Hapo jana katika ibada yake ya wafu, viongozi waliohudhuria ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi na kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula, mkewe naibu rais William Ruto Rachel Ruto na aliyekuwa mgombea wa urais Peter Kenneth pia walikuwepo.
We have reason to celebrate Chris as one of our main captains of industry. But yet, not a die-hard capitalist. In fact, is what I would call a cause capitalist, a social capitalist.
For the 5 years that I read the budget of this country as Minister for Finance, one of the key people that you would have to seek advice from so that you know whether you are getting it right or not was Chris Kirubi. He would always be there to advise so that the policies and the direction you take would make sense to business and to the country. And
Kinara wa ODM Raila alifichua kuwa marehemu Kirubi alikuwa mmoja wa watu waliomshawishi kuingia katika makubaliano ya kisiasa na rais mstaafu Mwai Kibaki kufuatia uchaguzi wa rais uliokuwa na utata wa mwaka wa 2007.
This issue of how do we form the Grand Coalition government? How do you share the portfolios within the Grand Coalition government? There was a stalemate, almost a breakdown. And the two people who came to approach me to agree to a compromise, one of them was Chris Kirubi. Another one I will not go mention here. But Chris came and passionately pleaded with me to agree at least to have a dialogue with Kibaki at that time. He was so passionate, and because of the old time's sake, I said,
Mbali na hayo, alikuwa mtumizi mzuri wa mitandao ya kijamii haswa Twitter, ambako alimiliki wafuasi milioni 1.5 na ambako alikuwa akiandika maneno ya hamasa na kuwapa fursa watu kumuuliza maswali. Chris Kirubi amewaacha watoto wawili, Robert Kirubi na Mary Ann Musangi. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Carol Wangari Wanjiru, Look Up TV, Nairobi.